EDU SWAGGA bad boy, EDU SWAGGA bad nigga. The Swagga Panda this live you girl.
I say ngoma inasema give me that, give me that, au sio? Na pia sisi hapa ndani ya studio tunaweza kupatia burudani ambayo limekwenda shule, na niko na msanii ambaye labda ningependa kusema kuwa amehitimu kwenye kufanya kazi nzuri. Ukiangalia production ya kwake, audio, video zimekwenda shule, lakini pia ukiangalia video zake anakaa kitajiri sana. Sijui kama tajiri atakuwa anatuambia hivyo, na pia sio mara ya kwanza tumemkaribisha hapa ndani ya studio. Kwa hivyo leo pia atatuambia ametuletea kitu gani au mambo yapi mapya. I say EDU SWAGGA once again and once again, karibu sana.
Asante sana DJ Sweet K.
Mambo vipi?
Niko fiti.
Long time.
Ai manze.
Mishemishe hapa kule. Tukila tukiongea unaniambia uko Tanzania, mara huku, mara kule.
Tunashukuru Mungu mara huku. Ni mziki.
Ni mziki peke yake ama una biashara zingine labda zinakuhusu?
Mziki na biashara pia.
Kwa sababu last time ulikuja hapo ukaambia wasanii kama hauna pesa usifanye mziki.
Si ndio? Ni kweli.
I say kwa kijana ambaye ukimwambia kama huna pesa usifanye mziki na wewe unafanya biashara, hivi unamaanisha kwanza ajitose kwenye biashara ama mziki unaweza kuwa first option?
Okay, sikumaanisha ati kama una do usifanye music.
I say ulimaanisha vipi?
Like for real. Namaanisha hivi. Ukikuwa na do at least, yani unaweza move haraka juu unaweza, kama unaweza kuwa na marketers wenye unalipa, unafanya nini, lakini haimaanishi ati usipokuwa na do.
I say. I say.
As long as una talent na upate msee atakushikilia, ama kama unaweza fanya biashara. Labda mimi nafanya juu nimeanza mziki kitambo, then sasa nikabidi ni join na biashara ndo nisianguke, ndo zisaidiane.
I see. I see.
Yeah.
Ah, sasa ukisema umeanza mziki kitambo, na mimi napenda kuanza anytime unakuja hata ikiwa mara ya 15, you introduce yourself the way you always introduce yourself to your people. So now it's the right time pia unaweza kujiintroduce kwa mara nyingine, watu ambao ni wageni sana labda kwa show siku ya leo waweze kukujua haswa we ni nani.
Sure.
Yeah.
Mi naitwa Edward Mwita, lakini naitwa EDU SWAGGA ambaye ndo jina ya kazi ya hii kazi ambaye nadu.
Yes. I say.
Mi natoka Kuria West, Migori County.
I say.
Though nimekuwa kama nchi mzima nikitafuta unga.
I say.
Sasa niko nai nafanya mziki. Naitwa EDU SWAGGA, jina moja, si zenye zimegawanyika. EDU SWAGGA jina moja.
Wa Edu SWAGGA inakuwa ni kitu kimoja.
Lakini pia kuna wasee naitwa Chairman, naitwa Shatta Boy, nini, yani majina ya unyama hayo.
Hebu tujue mbona unaitwa chairman. Kuna sehemu ukifika unamwaga sana mpunga ama nini?
Si sehemu. Yani mimi kila nikikuwa princess yangu popote, yani mimi huwa ni chairman.
I say noma sana. Tuko na Mr. Chairman. Ama ukipenda kuna jina lingine hilo?
Yeah, Shatta Boy.
Shatta Boy. I say that's good. Last time pia ukikuwa hapa I told you bana, really kuna vitu fulani zinakuendana sana na Chege. Sijui kama ushai kuambiwa hivi.
Sure. Hata yeye mwenyewe ashaniambia.
Unapiga ala? Hata tukate kwanza swali langu. Hivi ushakutana na Chege?
Nishakutana naye.
Kuna mpango wa kazi? I say.
Siwezi sema hiyo. Lakini kazi inafanyika kutoka upande wake, maana tulipokutana naye tulikuwa juu hii lazima niseme juu nilishaisema.
I say. Aha, yes.
Nilifanya na Juma Nature. So watu expect video ya Juma Nature hii mwaka tu before iishe.
My legend.
Like, sasa Chege tulikuwa naye at the same time, lakini sitasema more about him.
I say tuache hiyo, itakuwa exclusive ndani ya Kass TV next time wakati tunakuja kudrop. Lakini pia tukibaki hapo kwa Juma Nature, kwa sababu umesema kazi na Juma Nature tuisubirie, ni kazi ambayo 1% umeshahakikisha. Mbona unatafuta malejendari wa kiasi hicho wakati kuna wasanii ambao wanafanya kazi nzuri, wasanii wadogo kama Wagengeton, vitu kama hivyo? Ni kitu gani ambacho unakiangalia sana kuweza kufanya kazi na msanii?
Unajua mimi siendangi na influence na pia siendangi ati na trends hivyo.
I say. Yes.
Mi nafanya music ile from my soul, what I feel na kitu na feel kwa msee mwingine.
Yes.
So mimi sifanyi job na msee ati juu ametrend. Hapana, mi nafanya job na msee juu ako na touch fulani ambaye na feel and then hivyo tu tunaweza enda.
I see. Labda kwa mfano hivi, je, kwanza una mpango wa kuachilia labda kitu kama EP ama album?
Nimeachia album juzi juzi tu.
Juzi juzi, sio? Hiyo album wasanii wapi ama wasanii wagani ambao umewashirikisha ndani ya hiyo album?
Lakini ndo mmoja wao ni Juma Nature, kuna Black Boy, Kuna ingine ya Sokorom Central.
Yes. I see.
Wako wengi yani.
Mziki una track ngapi? Hiyo album ina track ngapi hivi?
Na 11.
11. I say. Labda kwa wasanii ambao hujaweza kuwashirikisha kwenye hii album ya leo, lakini ungewaza sana kwenye kazi zako zote wawepo kwa ukaribu ama uweze kuwashirikisha kwa njia moja au nyingine, ni wasanii wa gani randomly tu? Iwe Bongo, iwe Tanzania, iwe Nigeria, hata Marekani. No problem.
The first person nikifikiria about collabo, nafikiria over Patoranking.
I say. Inaitwa Patoranking, msanii ambaye anafanya vizuri sana actually. Na EDU SWAGGA, let's stick to your music right now. Randomly umeachia, naona unajituma sana kuachia audio na video, audio na video, audio na video. Lakini pia kuna muda wasanii walikuwa wanaachia tu audios peke yake. Je, umuhimu wa kuachia video unakuwaga upi? Kwa sababu naona unaegeza sana kuachia videos every time.
Sweet K, leo ningekuja hapa na audio, sina video.
Naam.
Wewe ungenichukuaje?
Singekupa interview actually kwa sababu tuko kwenye televisheni, labda ungesubiri kwenye redio ya Kass FM tufanye mambo.
Yes, ndo hiyo. Exactly. Sababu mimi nataka kwenda huko, na kwenda huko lazima kuwe kwa ma TV, lazima kuwe social media, wasee wakuone, wakujue ni nani.
I say. I say, I say.
So ukifanya tu audios, hiyo ni mambo zamani. Saa hizi mziki ni video, alafu si video tu, video nzuri. Ndio maana naona mimi yani video zangu sichemshi.
Good job, good job. Last time ulisema una deal kama solo artist. Leo labda kauli imebadilika kama ni vile vile?
Sibadilishi kauli. Hata ndo nakomaa zaidi.
Mbona choose kufanya kazi kama solo artist bila kutafuta labda manager ama kurugenzi ama watu wa kukuwekezea kwa swala kama hilo?
Manze, hakuna kitu fiti I think kama hiyo. Yenye wewe uko, you have yourself to blame for anything.
I see.
Unajua? So mimi na deal tu na kama Sweet K animarketie ngoma.
I see.
Unaona? But ati management msee sijui anani hold nini, Juu mimi pia yani nimekuwa na some journey.
Yeah.
So hapo katikati najua issue za management na nini, so zinakuanga mostly zina fail.
I see. I see.
Na mi sitakangi kurudi huko penye msee amefail na mi naenda kufail. So mimi I prefer venye niko nafanya job zangu, najisukuma kivyangu, then natafuta Sweet K na nimarketia mangoma, then na feel hivyo inakuwa fit.
I see. Katika mazungumzo yako nikikupiga taswira ya mbali ama nikikuangalia kwa mtazamo wa wanasemaga na kuonea 18, kuna interview fulani nilikuwa nasikiza msanii kutoka Tanzania anaitwa Young Lunya, natumai unamfahamu, hip hop rapper ambaye anafanya makazi nzuri sana. Alisema kuwa yeye angependa sana kusainiwa kwenye management mpya, lakini lazima wakubaliane na wana kuwa kuna wana siwezi kuacha. Naona wewe ni kama vile vile. Je, nimekosea?
Nafikiri ni hivyo, lakini yeah, nina wana.
Kuna watu yani hata ukipata management fulani hivi wakikusign, lakini mwisho wa siku lazima wana wakuwe nyuma yako yani.
Yeah, lazima tu yani. Alafu pia yes, pia huo ugumu nishawahi upata.
I see.
Nilishajaribu kusainiwa na lebo fulani, lakini nikawaambia na je, wanangu itakuwaje?
Au sio?
Watafikiri kama nimewaacha mimi nikaenda. So naona bora tu tushikiliane wale ambao niko nao basi.
Mbona usizani kutoka tu alafu wana utaangalia baadaye mbele mbele?
Natoka huo natoka.
I say napenda sana hiyo confidence. Anasema anatoka, na maana ya Kiswahili cha kutoka inamaanisha kuwa ana make it kwa yule ambaye haelewi. So anamaanisha kuwa I'm gonna make it, I'm here, do or do it again. Yes, EDU SWAGGA. Kwa vijana ambao wanakutazama show bana sasa hivi, wanacheki kijana mpiga luku safi, kijana mziki umekwenda shule, kijana yuko sawa kwenye mazungumzo na confidence. Labda wewe unaweza kuwapatia kitu gani extra ambacho unahisi pia vijana wenzako wanaweza kuishi nacho mjini?
Ukikopi, ukiishi ukikopi hauwezi kujiamini.
I see.
So ukikuwa wewe, be real to yourself, do what inatoka inside you, jiamini.
I see. I see.
Bas, hata kama si mziki, hata kama ni mpira, yani wewe jiamini, jichukulie yani ni wewe, responsibilities ni zako, utamove.
Na pia maamuzi yako.
Unajua mi before nilikuwa na depend on people sana kusukuma mziki wangu. Mara ningoje jamaa aje anisaidie session, ni record tu audio, yani tayari hiyo ni noma, kuja record audio.
I see.
Ukija usifanye video ni maajabu. Sasa nikaona manze hizi vitu tutaenda nazo hadi lini?
Naam.
Sio afadhali mimi nijitoe, nikuwa nafanya job fulani lakini na invest kwa muziki.
Alafu kuna swali mimi singependa kusahau kukuuliza. Yaani nimekuja nalo limenikomaa kweli kwenye roho. Haya magari makubwa makubwa kwenye video ya kwako, magari ya kwako ndugu yangu.
Ama ni props za video?
Hizo ni vitu za kawaida tu za duniani. Magari gani kwanza?
Naona kwanza nyimbo ambayo tutacheza next kuna mrange fulani hivi. Ile nyimbo ya slow slow ama ndio banana, naona iko na mconverter fulani hivi umetulia.
Okay. Okay, mi niseme ukweli, si zangu.
Je, unapenda magari?
Yes, napenda magari mazuri, magari mazuri.
Sababu nakuona sana sio magari tu ila
Okay, si maafu magari hayo si yangu lakini ni ya kwetu.
I say ya kwenu.
Ndo ujue hivyo, si yangu lakini ni ya kwetu, natumia kama yangu.
Kwa kifupi
Na bado hata wajaona mengine.
basi wanangu, msicheze mbali. Kama ungependa kuingia kwenye magari makubwa, I say mtafute EDU SWAGGA kwenye mtandao ya kijamii. Wanakupataje?
EDU SWAGGA hivyo tu.
EDU SWAGGA kote kote.
Ukiandika EDU SWAGGA yenye imeshikana, ukiandika imetawanyika inakusumbua kidogo, lakini ikishikana double G A mwisho, bas, yani unanipata platform zote. Hata ukitaka ku stream kwa iTunes, kwa Spotify, Amazon Music, yani kote, yani niko.
I say.
Andika tu EDU SWAGGA hata kwa Google. Yaani Google uandike EDU SWAGGA. Hivyo tu alafu uone.
Kwa haya mastream ushaanza kuingiza pesa labda?
Naingiza pesa tu, kwa sababu kuingiza pesa ukifikia level yangu.
I say that's good. Maana siku hizi nimeona actually watu wakiweka mziki kwenye mambo kama Apple Music, hizi ma streams ambazo wana stream audio. Naona audio imeleta dhana tofauti kwenye industry ya mziki, kwa sababu ukiachia kama kitu kama album, kwanza hebu tukumbushe album yako inaitwaje?
Ni ukweli. Asante Mungu.
Asante Mungu. Yes, hiyo ni swali lingine. Labda streams na vitu kama wasanii ambao wanategemea kuwa wapige show, wewe ungependa kuegemea sehemu gani?
Streams.
I say, naona Mnigeria fulani hivi umetulia. EDU SWAGGA, I've been there, I've done that.
Yo.
Take it easy ndo mziki mpya.
Mbaya sana hiyo.
Ulikuwa wapi ukafanya nini ambacho kimefanya ukakomaa zaidi?
I think the more ninafanya, the more yani nakuwa better.
I say.
Nisikudanganye. The more ninafanya, yani kila nyimbo mimi nikifanya inakuwa ni kali, inafunika zingine zote.
I say. I say.
Hata kuna nyimbo tena release next week video itafunika tena zote. So I think ni ile tu kukomaa kufanya, alafu pia na take time to be myself sometimes, na nika na media, unajua ile unakaa una relax, unafikiria hii na hii, alafu na translate now into to art.
I say. Yeah. I see. Ah, that's very good. Kwa wazazi ambao wanatazama show, najua huenda we ni mzazi ama we sio mzazi, actually si hatujui.
Mzazi mpya.
We
Lakini sina mke.
mzazi ambaye hana mke, I say mambo ya guardian angel hayo. Tusiende huko sana. Labda kwa wazazi ambao wanatazama show kwa sasa hivi, unaweza kuambia kitu gani?
Wazazi.
Yeah, wazazi ambao wanatazama show kwa sasa hivi.
Mimi nataka kuambia wazazi na wa take it kabisa, capital letters.
Yes.
Jua ambacho mtoto wako anahitaji. Kama ako na talent ya kufanya kitu, wacha kumsukuma sana. Usilazimishe mtoto wako akuwe nurse na wakati passion yake anataka kuwa pilot. Unaelewa?
I see.
So inakuja pia into music. Kama unaona ako na talent ya music, anza kummentor huyo mtoto, mkuze, because hata talents zinalipa kuliko shule, kuliko nini. Yani njia nzuri though ni ngumu, ni ya vipaji.
I see. I see. I see. That's good. Umenikumbusha maneno ya Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, alisema kuwa this a million billion industry ni industry ambayo ina hela nyingi sana tu. Okay, kwa wazazi you need to take it easy. Na huo ndo mziki mpya kutoka kwa EDU SWAGGA, msanii ambaye anafanya kazi nzuri I say. Kwa sasa tupate performance tena kwa mara nyingine tukifunga na yeye. EDU SWAGGA, this how we do.